Kuu jamani, ndovu ni kuu. Kibao ambacho kimeweza kuchezwa na Crispa Khaligraph Jones pale na Boutross pale wakileta kibao kizuri kitamu zaidi kwa jina Ndovu ni Kuu. Msikilizaji, unatupata kutoka pande gani za taifa la Kenya? Zidi kuwasiliana nasi hapa katika MTAANI Radio 99.9 FM, ikiwa ni mpango mzima wa mzuka mzuka, nasi hapa Mr. T Edwin Tumbo mwenyewe, vile vile niko na kijana mwepesi hapa Gideon Koros mwenyewe hapa. Gideon, inakuwa kwaje?
Yo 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 yo.
Unajua hii ni awamu ya pili sasa, this is the second hour ya mzuka.
Na kwa
Tunahakikisha kwamba tunapanga mambo hapo, kila mtu ana feel kimzuka mzuka pale.
jameni, ndani ya request. Yaani kila kitu ni amazing tu sana.
Mambo inakuwa ni amazing, unasema ni amazing.
Nakwambia ni amazing tu sana.
Kidogo tu kidogo kakangu, unajua we, kidogo nilikuwa nimekuzimia mic.
Ah, haina shida, haina shida. Niambie.
Sasa nimewasha mic.
Mm.
Nasema this is the second hour. Unasemaje? Maanake tumerejea kupiga mpango mzima wa zuka mzuka. Angalau tuendelee na mada ya leo ambayo tulikuwa tumeiangazia hapa hapa tu, kuhakikisha kwamba tuliuliza msikilizaji wetu popote pale anatusikiza kwamba je, ni athari zipi ambazo nyimbo zinazo katika jamii ama kwa kizazi, unaona?
Ama kizazi. Mm.
Maanake tumesema kuna nyimbo tofauti tofauti, kuna gospel pale, kuna secular music pale, kuna nini rumba, mambo kama yale, kuna aina ya nyimbo genre tofauti tofauti, si ndio?
Nakwambia.
Lakini kuna ile message ambayo hupitishwa na ule wimbo ama na zile nyimbo. So ile message ina impact gani katika kizazi? Tukasema kuna kizazi cha Gen Z kipo, si ndio?
Nakwambia ipo.
Tukasema kuna kizazi cha nini millennials, eh?
Millennium ndio.
Kuna generation alpha pale, unaona.
Eh,
So na kila generation ina nyimbo zake. Wale wa generation X pale wanapenda zile nyimbo, unaelewa, si ndio?
nakwambia kuna ile type ya wimbo ile.
Lakini pia tukaenda further, tukasema kwamba kuna mambo kama nini, tukasema kuna side effect ambayo, tukasema kwamba kuna positive na kuna negative, si ndio? So kumaanisha tukiangazia tu kidogo upande wa positive, wewe unaweza sema ni nini?
Yeah.
Ni aina gani ya nini positives, nini effects ambazo sasa nyimbo huleta katika kizazi ama katika jamii?
Mimi na kama ada na desturi kunayo yenyewe, nasema kuna hizo positive impact kama venye ukisikiliza nikiwa bado mdogo nilikuwa nasikiliza hizi za Merimela kipenzi rafiki, nikakuja kujua kweli iwapo kama ukibonda raha ama ukijiingiza kwenye anasa sana sana unaweza jipata umeenda.
Unaweza pata tu umejikuta kwenye tandabelua, yani mahali huwezi jielewa kukoje, na kisha hata unapoteza nini maisha.
Nakwambia nakwambia that's why mimi nikigrow up sana nilikuwa na hiyo wimbo ilikuwa inanipoa kama motivation fulani, inanipa ka quotient fulani, yeah, that's why
Kama motivation fulani. Kisha mambo inakuwa fresh zaidi. Na sasa tena nataka pia uzungumzie sasa ambayo ni negative.
sana.
Unajua umesema positive pale, negative ni gani? Una feel like ni ngoma zipi ambazo una feel like zinapotosha kizazi?
Kuna ngoma fulani ama tuseme specific, nasema kuna zile ambazo ukisikiliza yani ni za matusi matusi, yani ina come through, yani ni kama ni matusi tu.
Okay, usiseme specific maybe, but ehe. Yes.
Watu walikuwa wanasema kuna wimbo mwingine ukitoa tu tuseme hizi vitu za ngono ngono na matusi, unapata tu ni beats, yani ni ding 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 tu, lakini hizo vitu zingine sasa zikileta through, mtoto akisikiliza, akigrow up to that environment yenye mtoto anasikiliza hii ni matusi matusi, utapata anaambia mzazi wake "Fuck you."
Yes. Ehe. Ding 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 tu. Ehe. Yes. Exactly. Ehe. Ehe. Ehe.
That's a word that so bad, unaona, mbaya sana, unashana ya kiheshima.
Mbaya sana. Unasema si majina ya kiheshima.
That's why unasema iko na athari fulani pia. That's why inabidi mtoto akikua kuwa akuwe kwenye ngoma fulani ambayo inamlea.
Ehe, na kwa kawaida ilivyo ada bwana, lazima unajua tuweze kuwa big up pale tu shout out kwa wale wasikilizaji wetu kama kawaida, wale ambao wame tune in tangia show ianze pale mida ya saa 1 jioni na kufikia hadi sasa ikiwa ni awamu ya pili, tukienda kukamilisha awamu ya pili, sivyo?
Na ya.
Nikiingia pale katika Facebook account yetu pale, naona ni wengi ambao wameingia ndani bwana, ni wengi wamejaja, wame tune in wengi, ni wengi sana, lakini nikiwataja wale wachache ambao wameweza kuingia pale, namwona Morris Warengai Nyongesa anasema yuko ndani ya show.
Wengi wapo wengi,
Vile vile kuna Kefa Son Bosire anasema kutoka Magambo, Nyamira County, yupo ndani kabisa. Vile pale ni nyumbani.
kule ni home ground.
Unasikia kuna Abiud Pasco anasema anasikiliza Akiwa katika mteremko wa BGM. Vile vile tunaye Ford Kimungui anasema yuko ndani ya show nzima na tunasema asante sana. Daniel Chesoloi anasema yuko ndani anatusikiliza vizuri sana kutoka zile pande za wapi pale. Anasema ni sehemu gani? Ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu. Acha tusonge, tusonge tuangalie next. Anaitwa Fred Moga anasema well tuned kutoka Nyakenyomisia Secondary School. Vile vile tunaye Joseph Mkachelewa Sikolia anasema yuko ndani kabisa ndani ya show. Tuna David Miendo Walunywa, lakini siwezi wataja wote nimalize.
Ni wengi sana.
Hawa ni Baadhi ya wale ambao wameweza kutune in. Tukirejea katika second and third hour, si ndio? Tunaweza tunakamilisha kila kitu pale na mambo yatakuwa fresh zaidi.
Alafu naona Mr. T, watu wengi kule nyumbani sana wamekugotea gotea, si wagotea tena lugha yako. Waambie.
Unasema nitumie lugha ya nyumbani, lugha ya mama.
Wasalamie hata. Ye, wasalamie hata juu.
Hiyo ndugu yangu naielewa vizuri sana.
Wasalamie na wapiga hapo kule.
Unajua kwa sababu ni usiku, itabidi nitumie salamu za usiku. Unajua tuna salamu ama nyakati na salamu zinakwendana na nyakati mbalimbali.
Ah, sisi inakuwa moja tu.
Moja tu. Sasa sisi jioni pale nyumbani Kisii tunasema bwairire. Bwairire. Unajua Ukisema bwairire unanijibu bwairire buya.
Bwairire. Bwairire buya.
Sasa kwa second response ni kama unaongeza buya. Unarudia ile ya kwanza bwairire, bwairire buya. You see? Hivyo ndo tunasalimiana pale nyumbani nyakati kama hizi, na nawagotea nini sana sana wale wote wametune in na wanaelewa hii lugha. Inakuwa ni fresh sana. Anyway, inaona zimetimia ama zimesalia dakika 7 pale kutimia saa 3 juu ya alama, na sisi kama kawaida hapa tunahakikisha tunakupatia burudani la kutosha na kisha tunakufahamisha na vile vile tunakuelimisha, lakini kwa sababu tunataka kupata mapumziko mafupi ndipo turejee. Acha tupate kibao chake Asawile kinakwenda kwa jina Ndoa, angalau uweze kusisimuka, na tutarejea katika awamu ya tatu wakati tutazidi kuzama zaidi katika mjadala ama mada yetu ya leo. Usikwende mbali.